Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, niko na MRS KABADI ambaye ameonekana katika tracks tofauti tofauti. Back in days alifanyiwa mahojiano na sisi, lakini pia leo tupo katika muonekano mwingine tofauti kwa sababu mavazi yale na haya ukiona mbele ya kamera na zile picha ukivuta taswira unaona mambo mawili ambayo yapo very very different. Kwa hiyo ni hayo ambayo naweza nikazungumza katika utangulizi. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki. Hapa ni Moz Public TV. La kwanza usahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Nyuma kamera yupo Boaz pamoja na Dorenzo Official. Mambo vipi sister?
Safi tu.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Nishakutambulisha MRS KABADI. Hivi kwa nini ulipenda uitwe MRS KABADI?
Kwanza ni jina ambayo mimi nimetokea kulipenda sana.
Yeah. Na unaonekana sana ukiwa na Follow Bugatti. Hii imekaaje hii? Hebu tuambie nyuma ya pazia huko.
Naonekana naye sana sababu nipo kwenye kundi lake la True Music. Na yeye ni kama sio na mimi, yani kwenye hiyo kundi mimi tu ndo mtoto wa kike. Itabidi nishikamane naye sana.
Lakini pia katika kuonekana kote huko, huku nyuma kuna shushushu, jamii, masela nini wanasema no. Follow Bugatti inawezekana, inawezekana, inawezekana. Yeye na MRS KABADI hamna. Hii hatujawahi kuona. Hebu mthibitishie mtazamaji wa Moz Public TV nini kinachoendelea nyuma ya sarafu.
Wanavyozungumza ni kweli.
Yeah.
Kwanza mimi na Follow Bugatti tuna mahusiano.
Yes.
Ya, tena ni sio wangu, ni msanii ambaye tunatumika naye kitu cha sanaa. Ya.
Unaposema mna mahusiano, ni mahusiano yepi hapo sasa?
Lakini mimi najua watu wazima na wengine tu elevu washaelewa tayari.
Yeah. Yeah.
Mahusiano.
Yeah.
Kwani hujui mahusiano?
Mimi mahusiano najua. So, mahusiano yapo yani aina tofauti tofauti. Kuna mahusiano ya kimapenzi, kuna mahusiano mnaweza mkawa mpo mahusiano ya kirafiki, ya kimapenzi, kuna mahusiano pia ya kijirani. Sasa hizi tofauti tofauti za mahusiano, hizi aina tatu ambazo nimezitaja hapa, hizi tatu, wewe ni ya kwanza, ya kati au ya mwisho?
Mahusiano ile ambayo mnaelewa nyinyi.
Ya kimapenzi yani. Lakini si unajua Bugatti ni mtu ambaye ana mke pale.
Unajua hiki kitu ni kawaida. Ni kawaida na mimi mwenyewe kabisa nimemuona ni mume wa mtu, lakini nimeamua tu kuwa naye na mahusiano. Ya hivyo tu.
Imekuwepo kasumba ya wasanii wa kike kutoka mara nyingi na CEO aidha wasanii wenzao humo humo katika huu mchangamano. Kwa nini umeamua uanze hapa? Angali aliyekuwa kwanza ndo kwanza umeanza kujulikana kwa jamii katika tasnia ya muziki.
Amna, mimi na Follow Bugatti tumetoka mbali sana, toka bado kingali dance yani.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa bado ananitongoza.
Kwa ina maana huku nyuma mliwahi kuwa wapenzi, ndo kama vile mpo kwenye tunafanya kama kamseleleko fulani tu, ni mitelezo, sio?
Hapo nyuma tuliwahi kuwa yani wapenzi kabisa.
Na nini kilichoingia kati mpaka mka break, mkakata hayo mahusiano?
Kilichoingia kati ni yani yeye tu kwanza mambo ya usanii.
Yeah.
Masuala ya kunifuatilia, kwenda kunitazama yakapunguka kidogo, sio eti akawa ameisha, yakapunguka yani.
Yakaa maisha yale. Okay.
Ya ndo akajiweka busy kwanza, nikasikia akaoa. Nikachukulia kawaida, siwezi nikamchukia maana ni mtu ambaye nampenda mimi. Niko na tu acha aende hivyo. Yeah.
Ipo siku atarudi na isharudi.
Na hivyo nipo naye.
Kwa hiyo ndo ushamweka kwenye chupa au bado yupo kwenye beseni? Hapo tunaomba tujue chupa, beseni au jaba ile.
Bado hajawa sehemu yoyote ile.
Ila
Yupo kwangu tu.
okay. Okay. Wewe zungumza bana, mimi kuna vitu unaviachaacha hapo kama unagusagusa kwa juujuu. Hebu funguka bana, tupate na sisi utamu aise.
Tafungukaje? Ni mambo tu hivyo ya kuficha ficha. Kwa hiyo siwezi nikafunguka yote.
Sasa unafichaje wakati ushatangaza pale mbele ya kamera kwamba wewe na Follow mpo katika mseleleko, kuna mitelezo ya kimapenzi hapo ndani. Sasa kama ushatangaza rasmi, ko ni la kwako sasa ubaki kutuambia kile ambacho kipo kwa sasa na nini mnachokitarajia hapa baadaye, aidha mipangilio yenu ni ipi?
Kwanza tulikuwa na mipangilio ya kuchukuana. Nikaona hapana, naye akaona hapana. Kwanza mimi mwenyewe nikaingia mambo ya usanii, naye ni msanii. Akaona a, yani ni sawa sawa tu na kukuharibishia kipaji chako na future yako. Kwa hiyo njoo kwenye kundi yangu tuendeleze mipango yetu.
Kwa katika kuimba mziki humu humu ndo mnafanya kama mambo ya hivyo yani.
Hamna. So hivyo. So hivyo.
Mrs. Kabadi, hebu zungumza bana. Sisi tunakuamini na ndio maana tumeona no, tunatakiwa tufanye nawe mahojiano ili utuambie kile ambacho kipo chini ya nani ya sarafu, eza nyuma ya pazia huku. Yaani kwenye chini ya carpet kuna vitu vimefichama, kwa tunataka utupe hayo madini hayo. Kama ni dhahabu, kama ni almasi, zinki, hivyo hivyo yani.
Yaani sasa mambo hayo yanafanyika kama tumetoka kwenye mada ya kimuziki.
Yeah.
Ndo mwingine anafuata.
Okay. Hivi tupo studio, maeneo ya studio hapa kwa Source Production. Kwa mkitoka hapa inawezekana mnaweza mkapitia sehemu mka
Hamna, so yani hapo no. Hapana. So hivyo. Yaani kutoka hapa tu kila mtu anaenda nyumbani. Wala sio hivyo ndiko nawazia.
Na katika masuala haya ya muziki, ulijisikiaje kabisa mara ya kwanza unashuti video, mnaingia studio kwanza, mnaingiza audio, alafu mwisho wa siku mkafanya video ile na follow, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Yaani nimejisikia kama mtu mwenye bahati yani.
Yeah.
Ya, mwenye bahati na furaha sana. Nilifurahi sana siku hiyo.
E bana mtazamaji, kama unavyomtazama Mrs. Kabadi, Mrs. Kabadi anawaka. Kwanza mwenyewe ni mrembo. Umeona bana, unavyomtazama tu kupitia kamera za Moze Public TV. Na wote ambao tuko nao katika maeneo haya tukiwa location tunafanya ya kwetu. Huyu mdada ameonekana ni msanii wa kipekee ambaye amekuja sana. Kwa hapa tupo naye, anatupa kile ambacho kipo chini ya pazia. Lakini pia kuna madini mengi ambayo yeye kama yeye anayo. Kwa mdogo mdogo tunayachimba tujue mwanandani hatima yetu ni ipi kupitia Moze Public TV. Tutafahamu mengi. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki. Bado tunapiga story na dada yetu ambaye anaitwa Mrs. Kabadi, na kama alivyotuambia anafanya mziki na Follow Bugatti Kapulu Matete. Anyway, umeonekana msanii wa kipekee sana katika wasanii wa kike. Kwa nini?
Kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa na nikajikuta kabisa najitapa peke yangu na nyota. Ya, yani vitu ambavyo sikuwa nategemea.
Familia kama familia ilichukuliaje kuanza kuimba mziki?
Chukuliaje, si unajua tena familia. Sio eti ndio unapenda wewe, wote ndio watasupport, hapana. Kwanza hii kitu kimeweka utata ngambo ya mama. Ameweka utata sana. Lakini akaelewa pale, si unajua mzazi tena. Ya mambo akawa sawa.
Na ni mara ngapi Follow Bugatti amekufuata nyumbani ili kukuita mje studio kufanya mziki?
Ni mara ngapi?
Yeah.
Mara mbili.
Ni safari mbili tu.
Bado safari mbili.
Kwa nyingine zote mnawasiliana kwa simu au mnatumia mbinu zipi ili kuweza kuonana na kukaa mnatunga mziki na mwisho wa siku mnachukua hatima ya kwenda studio na kuja kuingiza vocal?
Yaani hapo anafika nyumbani ule muda wa kwenda studio. Ndo anafika nyumbani, twende, anakuja kunipitua. Lakini mengine yote tunakutana.
Asante. Utajisikiaje siku moja kwamba kuna watu wanataka wawe kama wewe katika masuala ya muziki?
Tajisikiaje? Faraja tu bro. Ya faraja. Na nitajisikia yani mwenye haki. Nimeumbwa.
Yeah.
Na nyota.
Na kwa wale ambao wanataka wawe na muonekano kama wa kwako, wanaweza kufanya nini ili waonekane kama wewe?
Wanaweza kufanya nini?
Yes, wale ambao wanataka wawe na muonekano kama wa Mrs. Kabadi, nini ambacho wanaweza kukifanya ili wawe kama wewe?
Kitu cha maana kwanza ni kunifuatilia. Yaani kunifuatilia ndo anakopi.
Wanakopi vipi sasa?
Ndo anakopi, si wanataka wawe kama mimi.
Yes.
Wanaona, yani wakiona tu nafanya kitu nao wanakopi. Wataonekana kama mimi.
Lakini pia kama tunavyomjua baba sisi tunamfahamu. Ilikuwaje kwaje mpaka baba akashawishika kabisa kwamba MRS KABADI uanze muziki? Baba.
Kwanza niseme tu baba yangu mimi. Baba yangu mimi ni mtu simple sana. Ya, baba yangu kwanza mwenyewe anaongeaga, mtoto akiamua kujitafutia mambo yake, muache. Ya, ndio maana anaongeaga hivyo.
Kwa mbali na baba, lakini pia una wakubwa zako pale kwenye familia. Kuna Rose, kuna sijui na nani wale wengine, hawa nao hawa wakubwa zako, lakini pia wadogo zako ambao wanategemea pengine wataka wachukue kitu tofauti kutoka kwako mbali na muziki. Nao wamezungumza nini?
Wamenisupport, ila tu kuna masista wangu wawili tu ndo ambao hawajapenda hii.
Kama wanagwaya hivi. Hawataki kushiriki katika masuala ya muziki.
Hawataki kabisa.
Kwa nini sasa hawataki?
Na mimi sijui hata.
Au kuna siku ambayo uliwahi kuwaita ukazungumza nao, sister, hapana, kuna hili na hili na lile?
Hamna. Na mimi sijui, yani wamekataa tu, wamekataa, ila nimemshukuru Mungu, mamangu amekubali na babangu na mkubwa wangu, wakubwa zangu watatu. Yeah, ila hao wawili hao, hawezi wakanisumbua akili.
Na kuna mambo ambayo wasanii wa kike mnakuwa mpo nayo sana mtaani, lakini pia katika masuala ya muziki mbali na nyumbani. Kuna mabinti wenzenu ambao baada ya kuwa wameonekana sana katika muziki wanaanza kujirusha zile picha za utupu, foto za utupu, zile utupu kabisa kama unavyoelewa. Hili linasababishwa na nini ukiwa mwanamke mwenzao?
Ile inasababishwa na tamaa. Kwanza wana tamaa, unakuta mtu wale sio tu anajirusha tu kupenda. Kuna mtu ambaye anawaambia hebu ujitupe kwanza hivi nitakupashia shingapi, unaona? Nao ndio tamaa hiyo inawaingilia, wanafanya mambo kama hayo.
Lakini pia kwa wasanii wenzako wa kike wale ambao kwa njia moja ama nyingine wanaweza wakataka waje wapitie katika njia hizi hizi ambazo kama MRS KABADI unazipitia, wakatamani kufanya na Follow Bugatti muziki, wakatamani kufanya na Ibra. Hawa nao pia unaweza ukawaambia nini ili siku moja wafikie ndoto zile zile ambazo tayari wewe tayari unaanza kuziishia, zile ndoto unaziishi kwa sasa?
Kwanza yani kitu ambacho nitawaambia ni imani, waweke imani tu. Ya, waweke imani kama na mimi ndio nilikuwa naweka imani.
Na kuna masuala mazima haya ya kufanya kolabo na wasanii wengine kama MRS KABADI, management imekaa vipi kuhakikisha kwamba wewe kama wewe unafanya kolabo na wasanii wengine tofauti na Follow Bugatti, Ibra na wengine na wengine?
Management iko fiti, mwenyewe unasikiaga kauli. Ya, ipo fiti na kuna uwezekano wa kufanya collab.
Lakini pia mtaani tunasikia kwamba MRS KABADI kwa vile anaanza kufanya na Follow ameanza kujikuta matawi ya juu. Hawa nao unawaambia nini?
Nitawaambia wanisamee tu kama nitakuwa nimewakwaza.
Na neno lako kwa wasanii wenzako wa kike, lakini pia watu wote ambao wanakufuatilia kupitia Moz Public TV,
Neno langu,
unawaambia nini wote hao?
wazidi tu kunipenda na ushirikiano ndo mzuri, na mimi nawapenda pia.
Hilo tu.
Hilo tu, kwani nitawaambia nini? Ni watusi.
Naam, mtazamaji, ndivyo tunakamilisha mazungumzo ya kwetu. Nina sign off kutoka MIC za Moz Public TV. Nilikuwa na MRS KABADI ambaye anafanya vizuri katika nyimbo tofauti tofauti. Hii hapa ni Moz Public TV. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante. Nyuma ya kamera alikuwepo Boaz pamoja na Official Dorenzo. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.